Kwa heshima hii kubwa mlionipa, niwashukuru sana na nafurahi kuwa mmoja wa washiriki wenu leo. Lakini jambo la pili, niwashukuru benki hii ya TIB Maendeleo kwa kukubali kufanyia shughuli yao hii muhimu ndani ya mkoa wa Mbeya, hususan wilaya hii ya Mbeya mjini. Karibuni Mbeya. Mbeya ni mahali salama. Mbeya ni mlango mkubwa wa fursa na mmefanya wazo sahihi kwa wakati sahihi. Karibuni sana Mbeya. Lakini la pili, naamini kabisa Mbeya ni ndio mlango wa SADC na Mbeya ni kapu moja ya mikoa ambayo ni kapu la chakula nchini, na kwa kuwa moja ya maeneo ambayo benki hii inayawezesha ni pamoja na eneo la kilimo, na asilimia zaidi ya 90 ya wakazi wa nyanda hizi hususan Mbeya ni wajasiriamali wa kilimo, kwa maana ya aidha analima, ni mtu wa kati au anasafirisha nje, lakini anajihusisha na mnyororo mzima wa kilimo. Hivyo kongamano hili ni mahali sahihi kwa watu wetu wa mkoa huu na nyanda hii. Kwa hiyo tunaishukuru sana benki ya TIB kwa kuleta kongamano hili, hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye mavuno. Swala la usafirishaji wa mazao kwenda nchi za jirani, hakuna njia nyingine zaidi ya hii. Inafuata upande wa Malawi, lakini hii ndiyo njia kuu. Naamini wadau mtatumia fursa hii vizuri kufungua milango ya usafirishaji wa mazao, mambo ya kwenye maghala, na kuhakikisha kile kikwazo cha mtaji au uwezeshaji na kikwamua ndani ya kongamano hili. Mbeya hoye! Lakini la pili ni kuwashukuru benki hii kwamba kwenye eneo la kuwezesha mamlaka za maji wamefanya vizuri mikoa mingi na wameona sasa iwe zamu ya Mbeya. Sisi tumepokea kwa mikono miwili na leo nitakuwa shuhuda mkubwa wa kuona mamlaka ya maji safi ya Mbeya ambayo ni wilaya inayoiongoza inakwenda sasa kuongeza ufanisi wake na ubora kwa kupata kiwango hichi cha fedha kutoka benki hii ya maendeleo ya TIB. Tunaamini katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, swala la kumtua ndoo kichwani ni maono ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa upatikanaji wa fedha hii unakwenda kutatua changamoto hiyo kabisa na kuboresha miundombinu iliyopo ili kuhakikisha Mbeya maji salama na miundombinu yake yanawafikia wananchi wetu bila changamoto yoyote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Benki ya Maendeleo TIB kama wote tunavyofahamu ni benki ya serikali na jukumu letu kubwa ni kutoa mikopo ya muda mrefu na ya kati kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Benki ya TIB ilianzishwa kwa sheria na majukumu yetu yako kisheria. Tuna majukumu makubwa manne. Kama nilivyosema, jukumu la kwanza ambalo ndio jukumu kubwa ni kutoa mikopo ya muda mrefu na wakati kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi. Na nikisema muda mrefu na wakati inamaanisha kwamba kwa muda wa kati tunatoa mikopo kuanzia miaka 2 mpaka 5, na muda mrefu ni kuanzia miaka 5 mpaka miaka 20. Na uhakika hakuna benki ambayo inatoa kwa muda mrefu huo, na ndio maana ni benki ya maendeleo, na ndio tofauti yetu na benki za biashara. Lakini jukumu letu la pili ni kutoa msaada wa kiufundi na ushauri. Sisi tuna timu yetu, tuna kitengo maalum kwa ajili ya kutoa ushauri au msaada wa kiufundi katika projekti zetu ambazo tunawekeza za maendeleo. Kwa ni jukumu letu kisheria. Na jukumu la tatu ni kusimamia mifuko maalum kwa niaba ya serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo. Tuna kitengo maalum kwa ajili ya kusimamia fedha hizo kwa wale wadau wa maendeleo ikiwemo serikali. Wanakuwa na fedha zao wameziweka mahususi kwa ajili ya projekti kadha, labda na walengwa mahususi. Kwa hiyo kama benki ya TIB tuna hilo jukumu na tuna wataalamu wa kutosha na tuna uzoefu wa kusimamia mifuko hiyo kwa takribani zaidi ya miaka 10. Mheshimiwa mgeni rasmi, Labda niseme tu kwamba uwekezaji ambao umewekwa na Benki ya Maendeleo TIB mpaka kufikia Machi 2024 tumeweza kuwekeza kwenye miradi ya shilingi bilioni 936 na asilimia 95 ya miradi hiyo tumetoa kwenye sekta binafsi. Kwa mbali ya kwamba ni benki ya serikali, lakini hatujaziacha sekta binafsi pembeni. Ukiangalia ni kwamba kwa asilimia 95 tumewekeza kwenye sekta binafsi na asilimia 4 kwenye miradi ya sekta ya umma. Na asilimia 85 ya miradi hiyo ni ya zaidi ya miaka 5. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba katika kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini tumewekeza kama bilioni 62 na asilimia 10 ni uwekezaji katika mkoa huu wa Mbeya. Mbeya oye! Asante sana. Na tunaendelea kuwekeza kama tulivyosema kwamba leo tunatoa hundi yetu kwa Mamlaka ya Maji Mbeya ambayo tumeshaingia makubaliano na, lakini mbali ya Mamlaka ya Maji Mbeya tuko kwenye majadiliano na Mamlaka ya Maji Chunya, Mamlaka ya Maji Rujewa inaongelea sasa kwa kanda nzima, lakini na vile vile Kyela Kasumulu, na tunatarajia kufanya kazi na kurugenzi ya jiji hapa Mbeya. Tuna kazi kubwa ambayo tunatarajia kufanya pamoja inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda tu kwa ufupi kabisa niseme tu matokeo ya uwekezaji wa Benki ya Maendeleo TIB katika kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na mama yetu kipenzi kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukiongelea sekta ya kilimo, mpaka kufikia mwezi Machi 2024 tumewekeza miradi takribani 253 na katika mikoa 23 na wilaya 76 za hapa Tanzania. Na kiasi tulichowekeza ni bilioni 334 na zaidi ya wananchi 10,000 wameweza kupata ajira katika sekta ya kilimo kwa kupitia miradi ambayo tumewekeza. Na ndani ya miradi hiyo kuna taasisi za kifedha 12, SACCOS 78 na makampuni kama 128. Hapo ni kwenye sekta ya kilimo. Lakini vile vile kwenye sekta ya maji, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumewekeza katika miradi 104 zikiwemo mamlaka za maji 8 tukiwa tumehesabia na mamlaka ya maji Mbeya. Lakini vile vile jumuiya za watumiaji wa maji vijijini takribani 96 kwenye mikoa ya Singida, Dodoma, Shinyanga na Mtwara. Hii ni awamu ya kwanza tu ambayo tunafanya huu mradi na Benki ya Dunia, lakini tunategemea kwamba tutapita na mikoa mingine kuzigusa jumuiya za maji vijijini. Lakini kama nilivyoongea awali kwenye huduma zinazotolewa au biashara ambazo tunazifanya kama benki ya TIB kwa majukumu yetu, nimeelezea kwamba tunasimamia fedha za uwakala, tunafanya kazi na wadau wa maendeleo mbalimbali akiwemo Benki ya Dunia. Tuko kwenye mradi wa pamoja katika hizi jumuiya za maji vijijini, na mradi wetu ambao tunautekeleza sasa hivi ni kubadilisha zile pump wanazotumia kusukuma maji, wanatumia pampu za diesel ambazo ni expensive, lakini sisi na Benki ya Dunia tumeungana, tunazibadilisha waweze kutumia pampu ambazo zinatumia umeme jua ambazo ni gharama yake ni nafuu. Lakini vile vile tumeweza kuwekea prepaid meters. Wataalamu wa maji mnaelewa, tukiwekea prepaid meters basi tunawasaidia vile hata kwenye collections zao, lakini kuweza kufanya hizi jumuiya ziweze kuwa endelevu. Kwa tumeshirikiana na Benki ya Dunia ambayo imetoa ruzuku, lakini sisi kama TIB tumetoa mikopo ya bei nafuu. Katika usimamizi huo wa mifuko maalum, Benki ya Maendeleo TIB tunasimamia dirisha la kilimo kwa niaba ya serikali kupitia Wizara ya Fedha. Dirisha hili naomba niseme kwamba tunatoa mikopo ambayo ni ya bei nafuu, kwa maana 5% kwa makampuni na 4% kwa wale wakopaji ambao wanakwenda kukopesha kama hizi labda to say community banks. Kwa hiyo jamani, wadau kwenye kilimo, najua hii kanda ni ya kilimo, karibuni sana. Tuna dirisha la kilimo, ninatoa mikopo ya bei nafuu, na kama tulivyosema sisi mikopo yetu ni ya muda mrefu. Mgeni rasmi, najua una majukumu mengi, niliona tu nitoe brief ya kile ambacho tunakifanya, lakini na kuwakaribisha wadau wetu katika hafla hii ya kujadiliana kuhusu huduma zetu, Kupata mrejesho kutoka kwenu ili tuwahudumie vyema, lakini zaidi kuhudhuria tukio muhimu kabisa la kutoa mfano wa hundi kwa ndugu zetu wa Mamlaka ya Maji Mbeya. TIB tunasema we are not competitor obsessed, we are customer obsessed. Sisi hatuna tamaa au shauku na mshindani, tuna tamaa na shauku na mteja. Asante sana, kazi iendelee.
Fedha hii tunaahidi kwamba itafanya kazi kama ilivyopangwa, na tutahakikisha kwamba fedha hii inarudishwa katika kipindi kile ambacho kimepangwa. Sisi tunajua uwezo wetu na tunaamini tunaweza. Ndugu wasikilizaji, mimi nidhani nisitoke hapa bila neno la shukurani. Tunazidi kuwaombea TIB, tunazidi kuiombea serikali yetu ambayo nayo pia ndio wanayosimamia hii miradi yetu ya maji, na katika kumtua mwanamke ndoo kichwani, sisi tunaahidi kwamba jambo hili sasa linaenda kutekelezeka kwa makini zaidi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna msemo unasema tunapotafuta ukuaji wa uchumi wa maendeleo na maendeleo ya kiuchumi, ni lazima tuhakikishe kuwa kuna ushirikishwaji wa kila mtu ili kila mtu apate fursa za maendeleo. Hivyo lengo kuu la kukutana hapa leo ni kuangalia namna bora ya kushirikiana na wadau wetu kanda ya Mbeya katika kuzipata na kuzitumia fursa hizo ili kuleta matokeo chanya katika ukuaji wa uchumi na maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu. Kwa furaha kabisa, naomba niwashukuru Mamlaka ya Maji ya Mbeya kwa kuziona fursa hizo TIB na kutuamini TIB kwamba tunaweza kuwa washiriki bora kwa mamlaka yao.
Jina naitwa CPA Charles Chiwanga, lakini leo ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya, lakini cheo changu ni kaimu mkurugenzi wa fedha na uhasibu wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ina jukumu la kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji la Mbeya na mji mdogo wa Mbalizi. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ya jiji la Mbeya ina uwezo wa kuzalisha lita zipatazo milioni 66 kwa siku, lakini mahitaji katika jiji la Mbeya ni lita milioni 90 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiwango gani mamlaka ina uwezo mdogo wa uzalishaji maji. Tunashindwa kuwafikia wateja wote kuwahudumia kwa huduma ya maji. Kwa hiyo ili kukava hilo gap, tulikuwa na mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Katika jitihada za kutafuta suluhisho la kuhudumia wananchi, ndipo tulipoona fursa ya kukopa hela kutoka benki ya uwekezaji ya TIB, na katika mradi huo au katika mkopo huo tunatarajia kuzitumia hizo pesa kuongeza uzalishaji wa maji katika jiji la Mbeya na mji mdogo wa Mbalizi, lakini pia karabati miundombinu ambayo imechakaa ambayo inahudumia jiji la Mbeya pamoja na mji mdogo wa Mbalizi.
Kwa majina naitwa Machemba Gumano, ni mkurugenzi wa GR6 Company Limited ambayo inajishughulisha na biashara, kilimo na usafirishaji. Kwenye benki ya TIB tumependa, fursa ni nzuri kwa maelezo, kwa mdomo, kwa namna tunavyoelekezwa riba ni rafiki, unaweza ukaingia kwenye ushindani wa mlolongo wa mazao na nini.